Lipo tatizo linalomsumbua sana dada yangu. Naamini baba unajua mtoto wake Mapuzwe anamsumbua sana. Ndipo naliita jina lako mahali hapa nikiamini kabisa kwamba wewe ni mponyaji, wewe ni msikivu. Kwa naamini utakwenda kutembea katika kichwa cha Mapuzwe na utakwenda kuibadili akili yake. Ataacha tabia mbaya, tabia za uvutaji bangi, tabia za uvutaji madawa ya kulevya, tabia za ulevi, tabia za uwizi. Baba, wewe utakwenda kuzifuta. Naamini ni shetani amekwenda kuzileta, nami nazifunga na kuzikamata na kuzipeleka kuzimu mara moja. Naamini Baba utakwenda kuibadilisha akili yake. Naamini akili yake kuanzia sasa ninapoomba hapa imekwisha kubadilika. Nami nakushukuru Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa maana wewe unatenda, nakushukuru kwa maana wewe unajibu. Asante kwa sababu kijana wetu ameshabadilika. Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai nikiomba haya na kuamini, amen.
Amen. Ah. Naona mtu na mdogo vile mnafuatilia maisha ya watu hivi. We mjomba, hata Biblia yenyewe imeandika lilia nafsi yako. Naona kabisa mjomba, jinsi ambavyo unanitafuta, unanifuatilia. Kwa nini usimkabidhi Mungu maisha yako, akuondolee huo ugumba wako na wenzako kule nyumbani, muendelee kuijaza dunia kuliko kuanza kufuatilia maisha yangu? Utaweza? Upo nyonyo.
We Mapuzwe, mbona unamkosea heshima mjomba wako kiasi hicho?
Asa Maza, mimi nakwambiaje? Yaani hata leo ikitokea bahati mbaya Mungu kakuchukua bi mkubwa, umekata upepo, haupo duniani, upite upepo wa kisulisuli, wezue nyumba yote yote ianguke chini, bora niende nikalale kwenye choo cha stendi kuliko kwenda kuishi kwa mjomba. Nakwambia tena.
Mapuzwe mwanangu,
Dada, baki na huyo jamaa wako.
Afu sijui chawi ili boya ini. Mjomba unakula hata ganja kidogo tuko naacha ukuda ukuda. Sasa Maza, mimi naomba teni kwanza hapa nikatulia nile ganja na wenzangu, afu tujisikie tupo hai.
Umevuta wewe sasa hivi eh?
Sasa yote ni Maza nanipa au nichukue zaga pale nipite nalo mbele?
Ah, hebu nenda kwanza.
Sawa. Nipo ngwea utanicheki.
Mwanangu Mapuzwe. Kijana wangu. Za siku.
Mzee wangu, hivi nishai kukukosea heshima mzee wangu?
Hapana kijana wangu, wewe ni kijana wangu nakuamini sana.
Sasa mbona kama unanifuatilia mzee wangu, unapita kwenye njia zangu? Sasa sikiliza mzee wangu, Yaani katika vitu ambavyo umevikosea kwenye dunia yote hii ni kumfuatilia Mapuzwe. Mzee, mimi ni mtu mbaya. Yaani bora ukaenda kutana na mamba mtoni, lakini sio kutana na Mapuzwe. Mzee, mimi nishaiba mpaka jela, afu sijui atakuja kunifunga wapi. Sasa kwa sababu umenifuatilia, umepita kwenye anga zangu, na mtu yoyote akicheza na anga za Mapuzwe hajawahi kutoka salama. Upo nyonyo. Sasa sikiliza mzee wangu, kaa chini. Mzee, kaa chini. Weka kila kitu hapo. Weka chini. Ehe. Sasa kitu ambacho nataka nikufanye mzee wangu, nataka kusimulia, uchague mwenyewe, nitenganishe kichwa au niondoke na mguu.
Samehe kijana.
Kusamehe uongo. Sasa mzee wangu. Mzee wangu, mbona boya mzee wangu?
Samehe.
Tulia, tulia, tulia mzee wangu, tulia. Mzee wangu nitakuharibu sasa hivi. Naheshimu tu busara zako. Haya, simama. Simama. Pita mbele. Mzee wangu haraka, mzee wangu kabla sijachukia, mzee wangu haraka mzee. Boya nini wewe?
Unajua nini Mapuzwe? Kuna jambo linanitatiza sana bali ya wangu.
Vipi jembe? Kuna boya kazingua nini tukamharibie?
Bana mtu wangu, unajua wakati mwingine nikikuangalia naona kama unaichukia sana serikali, lakini wakati mwingine naona unaisupport sana serikali katika masuala ya rushwa. Kati ya hivi vitu viwili sielewi kabisa yani.
Kwanza kabisa naichukia hii serikali yetu kwa sababu licha ya kuwagundua wala rushwa bado inawapa vitengo.
Du, kwa hiyo vipi kuhusiana na rushwa pamoja na wala rushwa?
Sasa rushwa hii naimind kwa sababu rushwa ndo kitu pekee ambacho kilipelekea dadangu kipenzi, sistangu ambaye nilimpenda, dadake Mapuzwe, akaondoka duniani kwa sababu ya rushwa. Bi mkubwa alikosa mtonyo kidogo tu akumpa daktari, lakini huwezi amini yule boya alikaza. Boya akakaza, sistangu akakata upepo mbele ya macho yangu.
Naomba unisaidie baba. Mwanangu akipona baadaye nitajipiga piga, nitakuletea hizo hela.
Unajua mama, wewe ni mtu mzima na lazima ufahamu kuna vitu vingine vinaisha kiutu uzima. Mimi nisikufiche tu na nikuweke wazi bila kuficha, kama itashindikana kupatikana hicho kiasi cha pesa, tusubiri tu rehema za Mungu zimuokoe mwanao, lakini mbali ya hapo mimi sina la kufanya.
Nisaidie mwanangu.
Aise, pole sana mtu.
Kwa hiyo jembe, hiyo ndo sababu ambayo inafanya mimi naimind sana rushwa.
Aise.
Ngoja niingie home mwanangu.
Kuona mshikaji. Ngoja mimi nipige vitu vyangu hapa nini alafu nitulie.
Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa EKMFM. Msomaji wako ni Ana Msumeno. Kijana aliyefahamika kwa jina la Mapuzwe Emmanuel anashikiliwa na jeshi la polisi mkoani hapa kwa tuhuma za mauaji ya dereva wa bodaboda. Kamanda wa polisi mkoani hapa ACP Jackson Kalinga amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa uchunguzi utakapokamilika, mtuhumiwa Mapuzwe Emmanuel atafikishwa mahakamani na kuchukuliwa hatua za kisheria. Katika hatua nyingine, Mapuzwe amekutwa na kosa la utumiaji na uuzaji wa dawa za kulevya aina ya heroini pamoja na bangi.
Mapuzo, umeniua mwanangu. Ai, ai, umeniua mwanangu Mapuzo.
Maskini wa Mungu, dada yangu, unapitia maumivu makali na magumu kwa sababu ya kiumbe ulichokileta mwenyewe duniani. Iko wapi furaha yako? Nimekumbuka tabasamu lako dada yangu. Tulizaliwa wawili tu katika familia yetu, hatuna baba wala mama. Tafadhali usiniache. Amka, amka dada yangu.
Maskini ya Mungu, haoni hata mvua, amechanganyikiwa. Mzee Simchindwa, njoo bwana ujifiche mvua huko. Unatembea na mvua kama vile mna pa kujificha mvua. Pole na mvua.
Asante sana mwenyekiti.
Habari za huko ulikotoka huko, mgonjwa anaendeleaje?
Bwana, vizuri japo bado hali yake sio nzuri sana. Yaani mambo yanatuchanganya sana mwenyekiti.
Ndiyo, tatizo ni dada yako. Malezi aliyokuwa akimlea mtoto wake alifikiri ni upendo, kumbe anamharibu. Na kibaya zaidi, ukijaribu kumweleza anachukia.
Ni kweli hata mimi nimejaribu kumwelekeza, ananitukana hata mimi. Yaani hali sio nzuri.
Je, anafikiria atafariki na mtoto wake?
Hali ni mbaya sana ise.
Kwa kweli nilijaribu kumuita nyumbani, lakini sikufanikiwa kabisa kuongea na dada yako. Kiukweli yeye ndo aliyomharibu mtoto wake yeye mwenyewe.
Angalia sasa. Na anayapata anayoyataka. Kwa sababu nyinyi mmesema sana. Sisi tumesema hasikii.
Kwanza umri wa Mapuzwe ulikuwa sio wa kuishi nyumbani. Karibu vijana wote wa rika lake wanajitegemea.
Wanafanya kazi zao na wanaishi kwao.
Hatuombei mabaya kutokea, kuna kufariki, atafariki na mtoto wake.
Na ndio hilo. Hatari sana ise.
Nilijaribu kumweleza mwache akae ndani miezi 6 ajifunze, kwa maana jela zimewekwa kwa ajili ya watu. Kiukweli akikamatwa leo, kesho anamtoa. Haoni kama analea uovu.
Ndio hayo sasa. Unaona dada, haya mambo tunayoendekeza haya yanaweza akakutoa roho. Na ameshatoa roho watu wengi sana. Dada, hivi unajua kuwa sisi tuko wawili? Wawili tu. Na mchezo mchezo tu wa kina Mapuzwe wewe unaweza ukatutoa ukakuondoa dada. Sasa ukifa dada nani? Mimi nitabaki na nani? Nitabaki na nani?
Hodi wenyewe.
Karibu sana. Karibu, karibu kiti.
Habari za hapa.
Salama kabisa. Karibu kiti.
Mama, naitwa Michael Red Star, nimetoka kwenye kampuni ya Mtwango Plantation Company, ni kampuni inayojihusisha na mikopo. Ujio wangu kwako, nahitaji saini yako katika nyaraka hizi ambazo ni deni lako la shilingi milioni 60. Tarehe 20 mwezi wa 12 2014 ulichukua fedha hizi na kuweka nyumba yako kama dhamana, na mpaka sasa umevunja masharti ya mkopo, ikiwa umelipa asilimia 60, asilimia 10 tu ambazo ni sana shilingi milioni 10.
Samahani bwana afisa tamani. Unapomuona hapa dada yangu, tunatoka hospitali. Na hali yake sio nzuri. Hivi haiwezekani kabisa mkafanya hii kitu siku nyingine ukimwachia siku ya leo?
Sheria za mkopo.
Na ameshavunja masharti. Hivyo na kwa kuwa muda wake umekwisha, mama unapatiwa mwezi mmoja tu huo umekwisha kuhama kwenye nyumba hii. Hivyo naomba unisainie hapa. Kwa kusema hayo, sema asanteni sana, mimi niwaache.
Dada, pole sana dada. Yaani pole sana dada. Pole sana. Haya mambo dada, Mungu akusaidie. Pole sana.
Mama! Mama!
Karibu, sijui nikusaidie nini.